Kipindi hiki kilichopo machoni mwako ni mkusanyiko wa maswali mbalimbali ya dini. Maswali hayo ni mwongozo bora kwetu, ni maswali ya kujifunza, ni maswali ya kutujenga, ni maswali ya kuijua njia yetu. Kazi yetu ni moja tu, kukufahamisha yale usiyoyajua. Kutana na Abdillahi mwana wa Maalim Mashi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV. Ni siku nyingine tena ya faida. Karibu sana katika show yako ya Street Daawah. Na leo Street Daawah imeibukia hapa maeneo ya Tandika sokoni. Kama kawaida, kazi yetu sisi ni kuwa challenge Waislamu ambao tutabahatika kukutana nao. Na swali langu leo inasema hivi: tumezoea katika kwa siku Waislamu huwa wanaswali rakaa 17 kwa siku nzima, isipokuwa siku moja huwa watu hawaswali rakaa 17 kwa siku, bali wanaswali rakaa 15. Je, hiyo siku ni siku gani na kwa nini rakaa zinakuwa ni 15 wakati siku nyingine ni 17? Nyuma ya kamera ni Omari Salum Ng'anga, mimi ni Mwana Mali Mashi, nifuate. Mzee wangu, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Mimi naitwa Abdullahi Mashi, natoka Kishki TV. Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Amali Ali,
Madi Ali, mwenyeji wapi?
mwenyeji wa Pemba. Najua yote tunaswali sawa, unahifadhi, lakini unajua swala la papo kwa papo
Mimi najua sababu kwa papo sio rahisi kujua. Ila nikikuacha kidogo hapo utatupa majibu.
sio na siku jua, sio kwamba unasahau.
Mzee wangu, asalamu alaikum. Mzima mzee wangu?
Kiasi Mungu asaidie.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Rwanda.
Rwanda nani?
Rwanda yani mtu wa Morogoro.
Ah, watu wa Morogoro mko wengi sana hapa.
Yeah, sana.
Eh? Mimi nakuuliza swali mzee wangu.
Naam.
Una swali?
Kiswahili must.
Eh. Kwa siku rakaa za swala zipo 17 hizi. Kwa siku nzima, yani ukiswali rakaa zote ya dhuhuri, la asiri, ya dhuhuri 4, la asiri 4, magharibi 3, alfajiri 2. Ni rakaa ngapi hizo? 17.
17.
Ila kuna siku moja watu wanaswali rakaa 15. Hiyo siku ni siku gani na ni kwa nini?
Ah. Hapo kidogo hata sijafuatilia vizuri. Sijaifuatilia, unifafanulie.
Hiyo siku ni siku ya Ijumaa.
Siku ya Ijumaa.
Ijumaa si watu wanaswali rakaa 2, ambao muda ule kawaida inakuwa ni rakaa 4 ya dhuhuri, lakini kwa siku ya Ijumaa inakuwa ni rakaa 2.
Laka.
Kwa kama tunaswali 17 kwa siku, badala yake inakuwa 15 siku hiyo.
Kwa hiyo inapunguzwa.
Shanifahamu?
Nishakuelewa.
Asante sana, chukua hiyo. Bado tupo maeneo ya Tandika, hapa ni Double Kibi, nakutana na ndugu yangu hapa. Tamuuliza swali ndugu yetu, akipata tutampa zawadi, akikosa tutampa elimu. Brother, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Saidi Hassan.
Saidi Hassan. Mimi nakuuliza swali, sawa? Kwa siku Waislamu wanatakiwa wanaswali rakaa 17 kwa siku, si ndio? Ukihesabu zile adhuhuri 4, alasiri 4, magharibi 3, alfajiri 2, isha 4, si ndio? Ni rakaa ngapi zinakuwa hizo?
17.
Ila kuna siku moja watu wanaswali rakaa 15, sio 17. Hiyo siku ni siku gani na kwa nini?
Hapa kwa siku ya Ijumaa.
Safi kabisa. Kwa nini?
Sababu siku ya Ijumaa tunakuwa tunaswali raka mbili.
Safi kabisa. Brother Said amepiga mwingi sana. Zawadi yako hii hapa bwana. Shukran sana.
Street Daawah, kukuelimisha, hilo ndilo jukumu letu.
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Mzima?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Shabani.
Shabani. Swali langu umelisikia?
Hapana, sijasikia, labda uniulize.
Kweli?
Naam.
Ah, umelisikia bwana.
Ah, sijasikia.
Kwa siku Waislamu wanaswali rakaa 17.
Naam.
Si ndio? Lakini kuna siku moja wanaswali rakaa 15.
Ndio.
Ni siku gani hiyo?
Ijumaa.
Na ni kwa nini rakaa 15?
Ah, siku ya Ijumaa kuna raka mbili na sio raka nne, kwa sababu ile hotuba ya Ijumaa tunahesabu kama ni sehemu ya raka mbili zile.
Kwa hiyo basi kama ni hivyo itakuwa ni hivyo hivyo rakaa 17, sababu hutuba Ijumaa si rakaa, hutuba si rakaa 2 na huko rakaa 2 na kwa 4. Kwa hiyo inakuwa rakaa 17 sasa.
Swali ile sio kwamba tunaswali kama kuswali kama kurukuu na kusujudu. Ile ni sehemu ya ibada.
Zawadi yako hii hapa.
Shukrani.
Street Daawah, kukuelimisha, hilo ndilo jukumu letu.
Kwa siku Waislamu wanaswali rakaa 17, si ndio?
Naam.
Tunakubaliana?
Ndio.
Lakini kuna siku moja watu wanaswali rakaa 15. Hiyo ni siku gani?
Na ni kwa nini inakuwa rakaa 15 sio 17 kama siku nyingine?
15 rakaa 17 ni kama vile siku za sikukuu vile. Yaani zile rakaa zinaongezeka.
Okay, sio siku kuu. Okay. Ila
Mfano sikukuu ya Idi mosi, Idi mosi na ndio Idi al-Adha na ya nani Idi al-Fitri. Rakaa lazima ziongezeke.
sawa. Za swala ya faradhi hiyo. Mimi nakusudia za swala ya faradhi.
Nani swala ya faradhi. Swala ya faradhi kuongezeka rakaa. Swala ya faradhi hapo hapo kidogo nimechemka kidogo.
Street Daawah, kukuelimisha, hilo ndilo jukumu letu.
Kwa siku Waislamu wana swali rakaa 17 za swala ya faradhi kwa siku, si ndio? Lakini kuna siku moja huwa wanaswali rakaa 15 na sio 17. Hiyo siku ni siku gani? Na ni kwa nini inakuwa 15 sio 17?
Kwa siku anaswali swala 17.
Rakaa 17.
17.
Adhuri 4, alasiri 4, isha 4, magharibi 3, alfajiri ukichanganya hizo ni 17.
Ndio.
Lakini kuna siku moja watu wanaswali rakaa 15 za swala ya faradhi. Hiyo siku ni siku gani na kwa nini?
Ilikuwa siku ya sikukuu ya Idi.
Siku ya Idi ndio wanaswali 15.
Kwa ninavyofahamu mimi.
Wanaofahamu wewe. Sawa, shukrani kwa kusema. Asante. Ngoja shaka kusaidia pale jibu, afu kama atashindwa takupa majibu. Langu umelisikia?
Nimelisikia.
Inasemaje swali?
Sema kwa siku naswaliwa swala tano, lakini rakaa 17.
Rakaa.
Isipokuwa kuna siku moja ambayo naswali rakaa 15.
Swala faradhi.
Hiyo ni siku ni Ijumaa.
Kwa nini inakuwa 15?
Kwa sababu tunapunguza mbili za Ijumaa, baada ya dhuhuri tunaswali Ijumaa.
Safi kabisa. Shukran sana brother, amepiga mwingi sana, tunampa zawadi yake hii hapa hapa. Mashallah. Neno lako Waislamu kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini.
Ha?
Unawaambiaje Waislamu kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini?
Tujifunze kwa wingi. Yaani tujifunze sana kwa sababu jana nilikuwa namsikia shehe mmoja anasema kuna dunia na dini. Tofauti yake ni vitu vichache sana. Ukiipenda dunia lazima ushiriki dini ili upate dunia. Kwa hiyo nawasihi sana Waislamu wote tujifunze sana masuala ya dini, na ndio iwe mwongozo wetu.
Street Daawah, kukuelimisha, hilo ndilo jukumu letu.
Mtazamaji wa Street Daawah, hii ni sehemu ya pili. Sasa ni wao kwa wao, sio mimi na wao. Hapo wanaulizana ni mtu na mdogo wake, mtu na mwanawe, inaweza kaenda sawa pia. Unaitwa nani bro?
Naitwa kwa majina naitwa Kasimu Amili.
Sema Mire. Dogo hapa.
Muzamil Rashid.
Nani?
Muzamil Rashid.
Tutaanza kumuuliza bro, anza kukuuliza yeye.
Vyovyote.
Bro unasemaje?
Sasa ngoja nianze kumuuliza
Mimi nitakusikia kwa mic.
ni maswali, nimuulize maswali ya Kiislamu.
Kiislamu.
Eti ndugu ya mtume wa mwisho ni mtume gani?
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kapata?
Amepatia.
Mpe naye moja.
Mwanadamu wa kwanza kuletwa duniani ni nani?
Unamsikia swali lake?
Nimesikia. Mwanadamu wa kwanza kuletwa duniani ni Adam.
Kapata kakosa?
Ampata.
Kijana amekosea lugha lakini maana ndio hiyo hiyo yani. Mwana Adam. Unajua Adam yeye sio mwana Adam. Adam ni Adam.
Ni Adam.
Kizazi chake ndio anakuwa ni bin Adam sasa.
Mwanadamu.
Lakini maana yake sisi tumemfahamu ni ipi? Twenzetu.
Tupo katika swali. Nguzo za Kiislamu ni nguzo ngapi?
Nguzo za Kiislamu ni tano.
Kapata kakosa?
Kapatia.
Dogo, akikosa tunaondoka na zawadi hapa.
Kizazi gani kiliteketea katika meli au ngalawa? Kizazi cha nabii gani au nabii nani?
Iliteketea?
Katika ngalawa au kizazi sasa hivi tunaita meli.
Hapo kwa kweli siwezi, sifahamu.
Mwambie akupe jibu.
Nipe jibu.
Nuhu.
Ilikuwaje?
Ilikuwa siku hiyo Nabii Nuhu, kwani katika mji wao ulikuwa na machafuko sana. Wanaume kwa wanaume kwa wanaume wanaingiliana, yani
Kweli?
wanaume kwa wanaume
Nabii Nuhu.
Hiyo alikuwa Luti.
Nabii Luti. Na hapo nimekosea.
Ah, swali limekufa hilo.
Hilo
Haya, twende moja moja, swali moja moja sasa. Ehe. Mpe swali moja la mwisho.
Nipe
Swali jingine la mwisho.
tena swali lingine la mwisho la Kiislamu. Nguzo za Kiislamu ni ngapi?
Tushauliza hilo.
Hilo tushauliza. Ndo anitajie moja baada ya nyingine katika hizo nguzo tano.
Unazijua mzee wewe?
Nguzo za Kiislamu ni tano.
Ya kwanza
Ya kwanza, kuwa Muislamu wa kweli. Ya kwanza, yani uwe Muislamu wa kweli na uamini kwamba Allah ni mmoja. Ya kwanza. Ya pili, kuhiji Maka kwa yule mwenye uwezo. Ya tatu, hapo imenishinda.
Hebu msaidie majibu.
amekosea huyo. Nguzo za Kiislamu ni tano. Ya kwanza kuswali, ya pili kufunga Ramadhani, ya tatu kuhiji Maka, ya nne kutoa zaka, ya tano hapo kwenye ya tano hapo ya tano ya kutoa shahada mbili.
Anyway, wewe umepata kwa sababu umezitaja, lakini si katika mtiririko huo. Yaani unasema yeye ya kwanza, ya pili hujazipanga kiidadi.
Kujipanga katika limepanga.
Lakini hizo ndio hizo tano.
Hizo ndio ila kuzipanga. Okay,
Ya kwanza ni shahada mbili. Sawa? Ya pili kusimamisha swala.
simamisha swala.
Ya tatu kutoa zaka.
Ya nne, ya tano ni nini?
Kufunga Ramadhani. Ya tano ni kuhiji Maka.
Kuhiji Maka. Yes.
Nani kashinda hapa? Au moja moja tena kwa sababu jamaa hajanyosha vizuri majibu. Tunamalizia na swali moja moja. Sawa, hakuna mshindi bado. Dogo, swali moja, la mwisho.
Naomba unitajie sura ya kwanza, yani sura ambayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo katika pango, walimwambia soma. Hiyo ni sura gani na inaitwaje?
Sifahamu.
Jibu.
Hiyo inaitwa sura, inaitwa Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
Sawa, Suratul Qalam, sio?
Ya.
Haya. Dogo anaongoza, komboa hapo.
Nikomboe. Hapo ndo mwisho bwana, nimefika.
Basi kwa tunampa ushindi.
Mpe.
Haya, asante bwana. Karusha taulo brother. Zawadi yako hii hapa bwana. Shukrani sana. Umempelekesha kakako mpaka karusha taulo. Shukrani sana bwana. Tunawashukuru sana bwana. Haya, asante.
Street Daawah, kukuelimisha, hilo ndilo jukumu letu.
Sehemu ya pili ya Street Daawah, wao kwa wao, tuko na brother zangu hapa, tutuambie majina yao. Brother, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani Habib?
Jina langu naitwa Rajabu Shabani Rashid Yusuf Mkumbalu.
Mashallah, majina ya kusini haya au?
Ndio kwenyewe huko.
Asante. Brother, unaitwa nani?
Hassan
Hassan. Hassan nani?
Hassan Abdallah wa Pwani Kisiju
Wewe mwenyeji wa wapi? Kisiju. Da, ndugu yako basi huyo. Mzaramo mwenzio.
sana.
Nani ataanza kumuuliza swali mwenzake? Wewe ndio utaanza kuuliza? Haya.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wangapi?
Natosha, mpe mic.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho.
Kapata kakosa?
Yuko sahihi.
Safi. Twenzetu kwako sasa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Swali langu nauliza, nguzo za imani ni ngapi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nguzo imani 6.
Kapata kakosa?
Amepata.
Safi kabisa. Moja moja eh? Haya. Swali moja moja la mwisho.
Mashallah. Swali la mwisho nakuuliza shehe wangu kuhusiana na Uislamu wetu. Swala ya adhuhuri na rakaa ngapi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Swala ya zuhuri na rakaa 4.
Kapata kakosa?
Yupo sahihi.
Haya, swali la mwisho. Akikosa hilo unachukua zawadi.
Swali langu nilikuwa nauliza mtume ana watoto wangapi?
Mtume Muhammad ana watoto 7.
Kapata kakosa?
Amepata.
Sawa. Hivyo hivyo kwa lugha yao tunaenda nao. Maswali mawili mawili, lakini yote mmepata, ngoma draw. Tunapiga moja moja ya mwisho. Sawa. Mkishindwa basi mtagawana zawadi. Moja moja ya mwisho. Twenzetu.
Moja moja ya mwisho eh? Tarehe ya Uislamu mpaka sasa hivi tuko katika mwaka wa ngapi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tarehe Waislamu mpaka leo Ijilia 1447.
Kapata kakosa?
Yuko sahihi.
Ah, bana mnatisha sana. Swali la mwisho. Akikosa zawadi yako, akipata mnagawana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nilikuwa nataka kujua Mtume Muhammad mpaka anaondoka duniani alioa wake wangapi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa wake 9. Wake 9.
Kapata kakosa?
Pata. Amepata.
Paka hebu swali lako umesemaje?
Nimesema Mtume Muhammad mpaka anaondoka duniani aliacha ameoa watoto wangapi?
Wake wangapi? Ah, aliacha wake wangapi? Sahihi. Of course mtume alioa zaidi ya wake hao 11, lakini akasema aliacha wangapi? 9. Amepata. Sahihi sana. Kwa hiyo ngoma draw. Sasa inabidi zawadi mgawane, maana kwa tumpe mmoja. Basi inshallah mtapasuana hapa nyewe wawili bwana. Sawa? Mpaka hapa mtazamaji, Street Daawah imeisha hivi, na leo nilikotandika ilikuwa ni challenge ambayo inafurahisha sana, lakini walituana jasho pia kubwa. Na mimi mtazamaji, umejifunza na umefahamu watu kuhusiana na uelewa wao kuhusiana na mambo ya dini. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuendelea kujifunza mambo haya ya dini. Leo hatuna la ziada. Nyuma ya kamera ni Omari Salum Ng'anga, na leo nilikuwa maeneo ya Tandika. Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui. Mimi ni Mwana Mali Mashi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kipindi hiki kilichopo machoni mwako ni mkusanyiko wa maswali mbalimbali ya dini. Maswali hayo ni mwongozo bora kwetu, ni maswali ya kujifunza, ni maswali ya kutujenga, ni maswali ya kuijua njia yetu. Kazi yetu ni moja tu, kukufahamisha yale usiyoyajua. Kutana na Abdillahi mwana wa Maalim Mashi.